Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kila ninapokutana na vioja kwenye mitandao ya kijamii basi na mimi sisiti kuweza kukuletea wewe mdau wetu, na wewe pia uweze kuona kioja hiki kama je kinawezekana. Wanakwambia kwamba kwenye mpira wa miguu lolote linawezekana. Kivipi? Sasa tukizitazama pointi za Simba alafu pia tukarejea kuzitazama pointi za Yanga, tunaona kabisa kwamba endapo Yanga watashinda mechi zao mbili zilizosalia watakuwa na pointi 76. Ndivyo pointi ambazo ndizo pointi Simba walizonazo, maana kwamba watakuwa 76 kwa 76, lakini pia hii yote itatokea endapo Simba atafungwa michezo yote mitatu iliyosalia. Sasa kitu ambacho tunaona hakiwezekani Yanga kwenda kumshinda Simba, yani kwenda juu hata kama Simba atafungwa michezo yake yote mitatu, ni utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa. Mpaka sasa hivi Simba ana faida ya mabao 58, lakini pia Yanga ana faida ya mabao 29. Sasa watu tukawa tumerejea, je, kwa nini mpaka sasa hivi Simba hajapewa ubingwa wakati utofauti wa mabao unaonekana kwamba ni jambo ambalo haliwezekani? Sasa wapiga mahesabu tayari wamepiga mahesabu yao. Mahesabu yako hivi, kama ikitokea hivi wanakwambia kwamba Yanga atakuwa ni bingwa, ya maana kwamba Simba dhidi ya Coastal Union, Coastal Union yashinde goli 1-0. Azam dhidi ya Simba, Azam washinde goli 1-0. Alafu pia Simba dhidi ya Namungo, Namungo amfunge Simba goli 1-0. Alafu sasa kwenye mechi za Yanga huku, Yanga ashinde 15-0 dhidi ya Ihefu. Alafu pia Dodoma Jiji afungwe goli 14-0 dhidi ya Yanga. Hapo ndo Yanga ataweza kuwa bingwa. Lakini pia kama si hivyo, basi Simba apigwe goli 10 dhidi ya Coastal, apigwe goli 10 dhidi ya Azam, apigwe goli 9 dhidi ya Namungo. Alafu pia Yanga ashinde mechi zake mbili, Yanga atakuwa bingwa. Na hayo ni mahesabu ambayo watu wa mpira wanayapiga kwamba ndiyo maana wanakwambia mpaka sasa Simba hajatangaza kuwa bingwa. Sasa kwa upande wako una kipi cha kuweza kuzungumza kwa watu ambao tayari wamepiga mahesabu yao kwamba Yanga anaweza kubeba ubingwa, lakini mahesabu jinsi ambavyo yalivyo, kama unavyoona, mahesabu magumu kweli kweli, ambayo ukipiga mahesabu kutokea swala la hili, endapo ikaja kutokea Simba kafungwa mechi tatu, basi Ihefu na Dodoma Jiji tunaanza kuzichunguza kwamba mlipewa nini jamani, mpaka mmefungwa goli zote hizo, imekuwaje kuwaje? Kama masuala ya rushwa timu tunaona kabisa pale watu wanashushwa chini bwana. Hivi ni vioja ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii, lakini kimpira jinsi ambavyo tumeanza ligi mpaka hapa ambako tumefika, tunaweza kusema kwamba Simba ni bingwa. Lakini pia wapiga mahesabu ndio hivyo, mahesabu yao yako hivyo kwamba endapo itatokea hivi, basi Yanga atatangazwa kuwa bingwa. Hii itakuwa ni historia ya kipekee duniani kote. Mimi naitwa Chicharito. Kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, ni kombe tu subscribe hapo chini ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Mimi niko nakupa kioja tu ambacho sasa hivi kimekuwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii.